Leo tarehe 6 mwezi wa 7 tumekuwa na kikao cha maandalizi ya mikutano ya hadhara kwenye jimbo hili la Uyole hapa Mbeya, Mbeya mjini, kwa maana wilaya ya Mbeya. Baada ya kikao sasa, naomba nizungumze kuhusu kilichotokea tarehe 30 mwezi wa 6 na tunaendaje mbele. Tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2025 tulikuwa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya kwenye shauri lililokuwa limefunguliwa na familia ya Mdude. Shauri lile lilikwenda mahakamani kwa ajili ya kwenda kuomba mahakama itoe amri kwa IGP, kwa DCI, kwa RPC, kwa RCO na kwa Afande Shabani ili wamlete Mdude kokote kule waliko, naye wamlete, aletwe akiwa mzima, aletwe akiwa maiti, vyovyote itakavyokuwa aletwe. Hiyo kwa mujibu wa sheria zetu ipo. Na hata hivyo, juzi tu mmesikia wenzetu kule Kenya, mahakama walipelekewa kesi ya namna hiyo kwa mtu aliyekuwa amepotea, na mahakama za Kenya zilitoa amri kwa wanaoshukiwa kumshikilia yule aliyekuwa anatambulika kama amepotea. Mahakama ya Kenya ilitoa amri kwa DCI, ilitoa amri kwa IGP aletwe akiwa hai au amekufa, ila aletwe mahakamani. Siku iliyofuatia, siku mbili mbele, yule mtu amepatikana, na amepatikana akiwa hai, amepatikana kwa amri ya mahakama. Sasa tarehe 30, baada ya mawasilisho ya pande zote mbili, jaji aliamuru kwamba amepokea maelezo ya pande zote mbili, ya familia, upande wa familia waliokuwa wanadai Mdude alipo, lakini na upande wa wanaotakiwa wamlete, kwa maana IGP, RPC na wenzake. Na jaji akasema tarehe 9 mwezi huu wa 7 atatoa uamuzi wa hilo shauri. Sasa mimi ni kwa nini nimesema niseme mbele yenu? Nimesema niseme mbele yenu, kwanza ninapenda niwaalike wananchi wote, sisi tulioko hapa na wengine wote, tukutane Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya tarehe 9 saa 2 kamili asubuhi pale Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya, karibu na zilipo ofisi zetu za chama Kadege, kwa wale wasiofahamu. Tukutane pale, tukutane tukasikilize mahakama zetu zinatoa amri gani, zinatoa maelekezo gani, na tuende tukapime mahakama zetu vile vile zinajali na kulinda kwa kiwango gani utu, ubinadamu, uhai. Twende tukasikilize mahakama zetu zinasema. Na mimi pamoja na wengine, matumaini yetu ni kwamba mahakama zitajali na kulinda utu, maisha ya Mdude, kwamba popote alipo, maadamu inaeleweka kwamba walichukuliwa na wanaoaminiwa ni jeshi la polisi, mahakama zitatoa maelekezo kwa polisi wamlete kokote walikomshikilia akiwa hai, hata kama atakuwa amekufa watuletee maiti. Ni ndugu yetu, ni mwenzetu, ni binadamu mwenzetu. Kama wakituletea maiti, tutakwenda kuzika, tutaliona kaburi la ndugu yetu, tutakuwa tuna uhakika kwamba ndugu yetu amelala, na akiwa ni mzima aje arejee, aendelee na majukumu yake ya kila siku. Kusimamia na kudai haki kwenye nchi haipaswi kuwa jinai. Kama nilivyosema na nawasisitiza, taifa linapopuuza haki, linaposhindwa kusimamia haki, nafikia mmeona hata juzi video mjongeo kule Geita, viongozi wa serikali, mtendaji wa kijiji, mtendaji, viongozi wa serikali wanapiga mtu asiye na hatia mpaka wameua. Viongozi wa serikali mpaka wanaua. Unyama wa namna hii ukiendelea, haki ya kuishi ya mtu mmoja ikiwa mashakani, tafsiri yake watu wote wako mashakani. Nani anayejua Kwamba taifa linaweza kupata ukombozi kupitia kwa mtoto aliye kwenye kiuno cha Mdude. Nani anajua? Najua watu wanateseka na mambo mengi kwenye dunia hii. Kansa, watu mnafahamu wanaougua kansa jinsi wanavyoteseka kwa maumivu, wanavyoteseka kwa gharama za matibabu. Nani anayejua kama Mdude kwenye kiuno chake kuna mtoto atakayekuja kuleta ufumbuzi wa kansa na ikawa ni heri na pona ya dunia hii? Nani anayejua? Nani anajua kwamba kwenye kiuno cha Mdude kuna mtoto mmoja angeweza kuleta neema kwenye taifa hili, likawa ndio taifa bora na pekee duniani litakalosaidia mataifa mengine? Nani anajua? Nafahamu aliyegundua ndege ni mtu mmoja. Fikiria kungekuwa na taifa ambalo halijali watu, yule aliyegundua ndege angeweza kutekwa na akapotezwa. Leo tungekuwa tunasafirije? Aliyegundua meli ni mtu mmoja. Aliyegundua magari haya ni mtu mmoja. Fikiria kama tusingejali, tungekuwa na wao wana taifa linaloweza kutoheshimu na kulinda utu wa watu namna hilo. Sasa wito wetu, mahakama kama chombo cha mwisho na cha juu cha kutenda na kutoa haki bila upendeleo, bila ubaguzi, tunaamini haki ya Mdude na haki ya wengine wote italindwa, itaheshimiwa, na mahakama ni wajibu wake kulinda haki ya watu wote. Kwa wito wangu kwenu, tukutane tarehe 9 Julai Mbeya, twende tukasikilize na tuone kwa macho yetu kwamba kuna haki imetendeka. Mahakama ikitenda haki, hatutaishia kusema imetenda, tutatamani tuone hiyo haki ikiwa imetendeka. Kwa sote tukutane tarehe 9 mahakamani tukasikilize uamuzi wa mahakama. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana. Mungu awabariki sana. No reforms, No reforms, People's
No election. No election. Power.